We met a ghost. We spoke with a ghost. Kelo mara nyingi alikuwa anafanyanga uchawi wake usiku.
Mm.
Huyu mwenye alikuja tumuulie brother yake. I can remember is people kukufa kwa majina yetu.
Mm. Mm.
The last is causing an accident.
Mhm. Oh. Mm.
Hiyo pia iliniuma sana. Kuambia hii ugonjwa yangu na nataka iende kwa boma ya fulani, amuue baba ama amuue mama ama auue mtoto ora waue wote.
Mm.
Uje na jeneza like tatu, tulimuua na tukamzika.
Mm.
Huyo mnyama hata ng'ombe atatokea from nowhere na akose ajali.
Mhm. Mm. Hello, a warm welcome to my testimony, or rather my story, on Tales by Nelima. And on our desk is an amazing, amazing man of God with a powerful testimony indeed. He was in witchcraft, or should I say he was once a witch. I don't know if that one is okay if I say that, but he has a powerful testimony that is going to share with us. This is Tales by Nelima. My name is Edith Nelima. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Yes.
Thank you so much.
Mm-hmm.
My name is Akama Samuel or Apostle Samuel Akama, and I'm born again.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
But before born again, I want to share my story because there are people who may be watching and they are like, but this man was a witch, or we knew him as a witch.
Mm. Mm. Mm.
And so I have come to us to share with you my story, my journey.
Mm.
I want to begin when I was 5 years old.
Mm-hmm.
That was when I allow me begin from there, because I lost my mother when I was 5 years old.
5.
Yes, when I was 5 years old, and by this time I am losing my mother. My mother had separated with my father. So when I was 5 years old, my mom died, and I stayed with my grandmother from my mother's side for some time before my father came for me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And even for my father to take me back, it was not easy because they were not in agreement with my mother.
Mm.
So when my mother died, in fact, my mother was buried in another place, not in our home.
Mm-hmm. Mm.
And my grandmother, my mother's mother, took me. So my father wanted me back, na kukawa kuna kesi ambayo ilichukua muda.
Mm.
And I remember my dad tried by all means kutumia chief, kutumia maaskari, but all was in vain.
Mm.
But I don't know what came over my grandmother. At one time, she just said that this wrestling over this child, I don't want it.
Mm.
Na akampigia mama ya babangu simu, akamwambia kwamba wewe ndio nataka ujie mtoto, kwa sababu nilipompoteza msichana wangu aliacha huyu mtoto kwa mikono yangu.
Mm. Mm.
So aliposema hivyo, sasa nyanya yangu akanikujia huko mahali Rarieda.
Mm. Mm. Oh, Rarieda.
Yes.
Uh-huh.
Yeah, so yeah.
That's where your mom alikuwa anatoka.
Yes, huko ndio mamangu alikuwa anatoka.
Mm-hmm.
Sasa nyanyangu akanikujia, akanipeleka nyumbani sasa Homa Bay. That is where I come from.
Mm-hmm.
So aliponipeleka kule akamwambia baba yangu, babangu alikuwa Nairobi.
Mm.
Akamwambia baba yangu ya kwamba nimeshamwendea mtoto na nimemleta.
Mm. Mhm.
Babangu aliposikia alinikujia haraka sana.
Mhm.
So akanikujia na akanichukua, tukaja Nairobi.
Mm.
That was in Kibera.
Mhm.
I've never forgotten about Kibera Mashimoni.
Mhm.
Yes, so nikakaa pale na baba na mama. Baadaye nikaanza shule kwa darasa la kwanza, darasa la pili.
Mm.
Nilipofika darasa la tatu nikapatwa na ugonjwa ya kifafa, na hapo ndio sasa shida yangu ilianzia.
Mm.
And mine was worse because ninge converse like 3 times a day.
Mm. Mm.
So babangu akaanza kujaribu kunitibu. Alijaribu sana, lakini yote ilishindikana.
Mm.
Hata kuna mganga alinipeleka kwake hapo Nairobi, hapa tu Nairobi, na bado ikashindikana.
Mm.
Akaona kwamba anirudishe ushago kwao.
Mm. Kwa shosho sasa.
Aliponirudi kwa shosho sasa, aliponirudisha ushago, shosho nao wakaanza kujaribu na hospitali, mitishamba, ikashindikana.
Mhm. Mm.
Ikabidi sasa wampigie mama ya mamangu simu, wamwambie mtoto wenu amekuwa mgonjwa, he has been convulsing na hatuoni kama tunaweza msaidia, what should we do?
Mhm. Mm. Mm.
Nyanyangu wa kuzaa mama akawaambia niletewe huyo mtoto ama nimkujie huyo mtoto.
Mhm. Mm.
So mwishowe nyanyangu wa kuzaa mama akaja kwetu na akanichukua. Aliponichukua tukarudi naye tena huku Rarieda tena mahali pa kuzaliwa mama.
Mm. Mhm.
Akaanza kujaribu na madawa za mitishamba. Kuna one of my uncles who was a doctor, pia yeye akajaribu akajaribu, lakini katika hiyo hali one of my uncles alisuggest, akasema ya kwamba ako na rafiki ambaye ni mganga anaitwa Okelo, kwa hivyo nipelekwe kule.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa nyanya hakukuwa anataka, anko zangu wengine hawakuwa wanataka, lakini ilibidi nipelekwe pale.
Mm. Mm.
Nikapelekwa kwa Okelo, lakini sasa ile pesa ilikuwa inatakikana haikuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani maanake nyanya hakuwa anataka hiyo, anko yangu mwingine hakuwa anataka.
Mm.
So waliambia huyu anko ambaye sasa alinipeleka kwa mganga ya kwamba wewe ukimpeleka huko wewe ufanye nini, utamshughulikia.
Mm. Mm.
Naye huyu anko hakukuwa na kazi.
Mm.
So pale ikaenda akaongea na huyo mganga, na huyo mganga akamwambia sasa, huyu mtoto naomba nikae naye anifanyie kazi, nikae kwa mganga niishi naye, nimfanyie kazi ya kulisha mifugo.
Ukae kwa mganga. Mhm. Mhm.
Asubuhi if I am okay, naweza enda na mbuzi nifunge na kondoo, alafu saa 7 ikifika niwapeleke baharini kunywa maji.
Mhm. Mm. Mm.
So nikaanza kuishi na huyu mganga kama mtu ambaye anamsaidia kwa ufugaji.
Mhm. Mm.
Iliendelea hivyo kwa muda, lakini tena kukaja mtu ambaye pia ako na shida na ana pesa ya kusaidiwa.
Mm.
Sasa naye yule mganga akamwambia the same same thing, akamwambia kwamba utakuwa unanifanyia kazi. Aliambia watu wao ya kwamba huyu pia atakuwa ananifanyia kazi na mimi nitakuwa nikimtibu. Sasa ule mganga baadaye akakuja akasema ya kwamba Samuel ambaye ni mimi, nimekaa naye kwa muda na ninamjua.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa ninamtoa katika kazi ya kulisha ya nini mifugo, ya kuchunga mifugo.
Mm.
Ninamtoa hapo sasa, na akaongea na anko yangu, akamwambia, "Anko, wewe ni rafiki yangu and my children are not even interested in this thing.
Mm. Mm.
Sasa ile kitu nitafanya, nitamfundisha huyu kijana."
Mm. Mm.
Maanake sasa nilikuwa nimekaa miaka kadhaa.
Mm.
Sasa hapo sasa, sasa ni kunifundisha uganga.
Sasa kukufundisha uganga. Na kipindi kile ulikuwa bado unaumwa, kifafa bado kinaendelea ama?
Ilikuwa iko, but ingawaje nilikuwa sianguki kila siku sasa, lakini nilikuwa naanguka in a week, ningeanguka like mara mbili kwa wiki ama mara tano.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa ule mganga akasema ya kwamba Samuel atakuwa ananibebea mkoba ile ambayo inabeba hizo vitu zake za uganga na uchawi tukienda mahali.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye akakuja akaniambia, "Sasa wewe nitakufundisha hii kazi, maana at times nakwanga siko hapa nyumbani na wateja wanakuja na hakuna mtu wa kuwashughulikia.
Mm.
Sasa wewe ndio nataka nikufundishe hii kazi uweze kujua."
Mm. Mm.
Hapo ndio vile ambavyo sasa nilianza kufundishwa kazi ya kufanya uganga, na nikaanzia pale, tukawa hapo miaka 3.5.
Mm. Mm.
Sasa ikawa kwamba mimi sasa ni mganga kivyangu.
Mhm.
Akaita waganga wenzake and kukakuwa na sherehe ya sasa mimi sasa kuwekwa wakfu ya uganga.
Mm. Mm. Kwa hivyo even in the world of darkness, kuna hiyo kuwekwa wakfu, yaani kuonyesha kwamba sasa wewe umekomaa, umefika sasa kuwa mganga.
Yes, yes, yes. I can remember aliita waganga watano
Hmm. What?
and they came, kukawa na hiyo sherehe, wakachinja na mimi nikatangazwa sasa mganga.
Mhm. Mm.
Imagine haya yote yanafanyika, but at times huwa ninaanguka kifafa, lakini at the same time even there were some people wangekuja na anawaambia, "Hiyo kesi yako ambia Samuel atakushughulikia, kijana yangu atakushughulikia."
Mm. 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 Mm.
Na there's a lot of things ambazo naweza sema ya kwamba tulifanya tukiwa pale.
Mhm.
Sasa huyu mganga mimi nikaekwa wakfu na but ikawa sasa tunafanyanga naye kazi pamoja tukienda, like I remember there was one time we even went to a place, kuna boma ilikuwa na problem.
Mhm. Mm.
That is one of the things I cannot forget.
Mm. Mm.
Kuna msichana ambaye ilikuwanga inasemekana ameuawa kwa boma fulani.
Mm. Mm.
Sasa tukawa tumeitwa, na hiyo siku pia kulikuwa na mganga ambaye alikuwa amekuja kwa huyu mganga, my master by then,
Mm. Mhm.
my master by then, juu alikuwa ni mganga ambaye hata waganga wengine wangekuja kwake, na hata huyu mganga ambaye alikuwa ananifunza kazi in his area, katika area yake hakuna mganga ambaye Kuja atibu mtu yeyote ama aroge mtu yeyote
Mm. Mm. Mhm. Mm.
pasipo yeye kumruhusu kwanza.
Mm.
Yes, haungefanya.
Mm. Kwa hivyo alikuwa pro, alikuwa level ya juu sana.
Yes, alikuwa na level yake.
Mhm.
Before hata niongee, huyu angeua hata waganga.
Oh.
Yes, alikuwa, because I can remember there was a time kuna mganga ambaye alikuwa kwanga tu anaua watu ovyo ovyo, hata watoto in a certain village.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Na sasa I can remember au watu wa ile kijiji walikuja wakamstaki ule mganga kwake, wakamwambia fulana na tutumalizia watu, hata mtoto tu akiiba mahindi kwa shamba yeye anaua.
Mm. Mhm. Mm.
Cause pia kwa uganga kuna waganga ambao they are only specialist in one area.
Mm. Mhm. Mm.
So kuna vitu wana hawaelewi. So yeye ule mganga yeye alikuwa tu anaelewa tu hiyo mambo na kuua.
Mm.
So au nini walikuja wakamstaki au villagers.
Mhm. Mhm.
So akaita ule mganga akamuuliza, aki nani umeshtakiwa hapa kwangu hivi na hivi na hivi na hivi, hii tabia uache.
Mm. Mm.
But huyu jamaa akakataa kuacha.
Mhm.
So after like one year baada ya hiyo si, sasa ule mganga akawa amejua ya kwamba ile mambo hata Okello alishaachana nayo na nini.
Mm. Mm.
Akapigia huyo mganga akamwambia, niko na kijanangu hapa ambaye ningependa akuja akusaidie kwa kazi ya boma kama unaweza taka, maanake nimepata mtu mwingine.
Mm. Mm.
But me going there was to go and spy.
Mm. Mhm.
So sasa ule mganga akakubali, akamwambia hey, Okello hapo utakuwa umenisaidia sana.
Mm. Mm.
Sasa huyo Okello akaniambia kwamba ukienda huko nataka ukae huko for some time like 2-3 months kama unamsaidia kwa boma, lakini sababu yangu ya kukutuma huko nataka ujue huwa anaenda choo wapi,
Mhm. Mm. Kai.
na nataka because in those days watu wangeenda choo kwa kichaka.
Mm. Mm.
Yes. So sasa akaniambia ukienda huko after 3 months hakikisha umeniletea kinyesi ya huyo mzee, ya huyo mganga.
Mm. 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 A fellow mganga.
So I was there. Eh?
Mm.
Yeah, so yeah, yule mganga. So I stayed there for around 3 months and then one day sasa hadi nilijua mahali huwa anaenda
Mm. Mm.
choo.
Hakuwa na choo kabisa.
Unajua huko mara nyingi watu walikuwa wanaenda hata kama choo iko, but watu walikuwa wanaenda tu kuenda kwa nini
Mm. Kwa vichaka.
kwa vichaka.
Mhm.
So one day tu nikamfuata na nikabeba ile choo and that is how I left his home very fresh.
Mhm. Mm. Mm. Ikiwa tu very fresh. Na hukuhofia hata uvundo?
Nika eh? Unajua sasa pale unajua umeambiwa na mkubwa wako fanya hii.
Na uliibebaje?
Kuna nini ingine, kuna there is a leaf, I don't know how we call it in Swahili, vile inaitwa kwa Kiswahili ama kwa Kizungu, but huko tunaita oboke.
Mhm. Mm-mm. Mm.
Nilienda na nikabeba na nikaenda nayo hadi kwa Okello.
Mm. Mhm.
Nilipompelekea akaniambia, basi sasa huyu tutammaliza, and it was in the evening.
Mm.
So Okello akasema ya kwamba
Mm.
nataka kukikaribia kukucha, hii pupu tutaipeleka kwa boat ya ule mganga, maanake ule mganga alikuwa na boat, mashua, lakini hakukuwa anaenda baharini.
Mm. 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 Mm.
Kuna watu wake ambao walikuwa wanaenda baharini.
Mm. Mm.
So ilipofika asubuhi, and what Okello did, he did some rituals so that to avoid this mganga kujua ya kwamba hiyo ni pupu yake.
Mm. Mm. Mm.
So very early in the morning, mapema around saa 9, saa 10 hapo, tukachukua ile kinyesi tukapeleka kwa boti yake.
Mm. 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 Mm.
Ilipofika around 5:36, those people ambao walikuwa wanamwendea baharini wakaenda kwa boat, ati wanataka kuenda baharini, wakapata hiyo pupu
Mm. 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 Mm.
kwa boat. Wakasema hapana, hii ni uchawi, lazima tuambie mwenye boat ambaye hata yeye alikuwa ni mganga.
Mm. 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 Mhm.
Akampiga, wakamwendea hadi kwa boma, wakamwambia unajua nini, tulikuwa tunataka kwenda baharini na tumepata nini pupu kwa nini kwa boat, what should we do?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Manake in my place such things if they happen, they don't just happen.
Mm. Mhm.
So when what happened is that alipoambiwa, he came to the beach hapo kwa shore.
Mm. Mm.
When he came akatangaza, akaita kila mtu, maanake huko home kuna kuanga na kengele kwa hizi beaches, ikipigwa watu wanakuja pamoja juu inaweza kakuwa mtu amekufa ama boti imeanguka baharini, inafaa kuendewa.
Mm. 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 Mhm.
When that man came akapata kinyesi kwa nini yake, alitangaza na akasema ya kwamba saa 6 kama huyu mtu hatakuwa amejitokeza, yule ambaye ameniendea choo
Mm. Mm. Mm.
kwa mashua yangu, huyo mtu atakufa.
Mm.
Na akafanya uganga wake, and that is how that witch died, ye mwenyewe.
Mm. So it is Okello who died.
Hivyo ndio alikuwa. No, it is him,
Yeah, him.
yeye mwenye ile kinyesi.
Mm, ndiye alikufa.
You saw, according to Okello or according to me, where I was, it was amejiua mwenyewe.
Mm. Mm.
Cause hiyo ilikuwa ni pupu yake.
Yake.
Yes. I can also remember there was a time tulienda mahali kusaidia boma moja.
Mm.
Kuna msichana ambaye ilikuwa inasemekana alikuwa ameuliwa kwa boma fulani.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ile roho yake ikawa inatesa hiyo boma, hata alikuwa anaishi kwa hiyo boma.
Mhm. Mm.
Na tulienda mimi, Okello na mganga mwingine ambaye alikuwa amelala kwa Okello siku hiyo, but hakukuwa ni mganga ambaye amekomaa sana,
Mhm. Mm.
hakukuwa amekomaa sana.
Mhm.
Sasa unajua tuliambiwa ya kwamba mkikuja, mkifika kwa market fulani,
Mm. Mhm.
mtafute duka inaitwa hivi, muende kwa hiyo duka, alafu kwa hiyo duka mtapata mwenye atawaleta, mtapata mwenye atawaleta kwa boma juu ni boma ambayo sisi Hatukukuwa tunajua.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
This is what happened.
Mhm.
Tulipo
Mm.
enda kwa ile duka, in fact before tufike kwa hiyo duka hivi, tukakutana na msichana fulani and I don't know what happened that day.
Mhm. Mm. Mm.
So tulipokutana pale, huyo msichana akatuambia, "Ah, nyinyi ndio mlikuwa mnaenda kwa udongo?"
Mm.
Yes, ni sisi.
Mm.
Sawa, acheni niwapeleke. Tukamwambia hapana, tuliambiwa tukifika hapa kuna mwenye tutaenda kwa duka fulani tumpate. Akasema hapana, there is no need, mi mwenyewe nitawapeleka tu wapi, kwa hiyo boma.
Mm. Mm.
Tukaenda mpaka karibu na hiyo boma, alafu akatuambia boma ndio ile pale.
Mm. Mm.
Si tukaingia kwa boma naye tukamwacha huko kwa nje ya gate ya hiyo boma.
Mm. Mhm.
Tulipoingia kwa boma sasa tunajua tukaingia tukapikiwa chai tukaanza kukunywa. But now in that process nani au watu wakatuuliza, na mmejuaje hapa?
Mm. Mm.
Na mwenye alikuwa akuje awachukue mahali tuliwaambia mko hata hajafika hapa, alikuwa akuje hapa ndiye akuje huko.
Mm. Mm. Mm.
Tukamwambia hapana, tumekutana na msichana ambaye ametuchukua na ametuleta.
Mhm.
Akaniambia huyu msichana anakaa aje?
Mm.
Tukamwambia anakaa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Imagine huyu akatuambia ya kwamba huyo msichana huyo
Mm.
kama ni huyo mnamsema, ni yeye ndiyo anatusumbua kwa hii boma, ni yeye ndiye aliuawa anatusumbua kwa hii boma.
Mm. Mhm.
Imagine.
Mm.
So it means ya kwamba we met a ghost, we spoke with a ghost.
Mm. Mm.
Now, but now tukasema it is okay, acha tu ikae hivyo.
Mm.
But now ilipofika usiku, manake Okello mara nyingi alikuwa anafanyanga uchawi wake usiku.
Mm.
In fact, to me, kuanzia saa 6 to saa 9, kuanzia saa 6 to saa 9.
Usiku wa saa ngapi hivi? Mm. That's why Wakristo tunaambiwa masaa kama hayo, kama unaweza omba, eh?
Yes.
Unaweza vunja madhabahu nyingi sana ya giza.
Hata nikuambie, hakuna mchawi kamili ambaye anaroga mchana.
Mm. Mm. Okay.
Ukiona mchawi amekuja kwako mchana, huyo amekuja kuangalia kama what he or she did last night imefaulu ama haijafaulu.
Mhm. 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 Mhm.
Those are some of the things that I learned.
Mm.
You see, someone was asking ya kwamba ni kwa nini wachawi wakiingia kwa shrine wanaingia na nyuma. Somebody was asking.
Mm.
Achana na hawa. No, there are some people who are pretending ati ni wachawi but hata si wachawi.
Mm. Mm.
Mchawi kamili akiingia kwa nyumba anaingia na nyuma, because that was our main call, ama that is the main call ya waganga, kurudisha maisha ya watu nyuma, kurudisha watu nyuma.
Mm. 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 Of witches. Mm. Mm.
So ukiona mganga anaingia na nyuma, it is just to portray what they do most, what they have been called for, or what.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa
Mm.
ilipofika usiku hiyo masaa, tukaanza kumshughulikia ule msichana, maanake alikuwa ana manifest through a lady in that home.
Mm. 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 Mm.
Alikuwa amemfanya na kama mwendawazimu, zuzu.
Mm. Mm.
So when we started, imagine Ule msichana aliuawa aliongea kupitia kwa huyu msichana, akaambia huyu mganga mwingine, huyu who was junior, akamwambia kwamba na naona wewe uko na nini sana, uko na kiherehere sana, naenda tutakutana mbele.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Imagine when we were coming back from that home,
Mm.
tukafika tu mahali, alafu ule mganga akasema ati anaingia kwa kujisaidia.
Mm.
Huko mahali aliingia,
Mm.
tulisikia tu amepiga kelele,
Mganga.
amenipiga kofi.
Mm.
Na hivyo, and that is how that man aligeuka mwendawazimu.
Mm.
Huyo mganga mdogo,
The mganga now.
huyu mwingine mwenye tulienda naye, sio Okello, juu yeye tu alikuwa amekuja kumtembelea Okello.
Mm. Mm. Mm.
So alisema tu amenipiga kofi, na hivyo ndivyo huyo mganga alivyogeuka mwendawazimu, na hata Okello hakumsaidia, alikaa hivyo.
Mm. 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 Mm.
Ilikataa mpaka alikaa hivyo na kakaa hivyo hadi mwisho.
Mm. Mm.
So mimi pale tukarudi tu mpaka kwa boma na tukawa tu tunaendelea na mambo yetu.
Mm.
Yaani acha nikwambie, kuna watu ambao hata ni watu wenye viwango, watu ambao some of them are into business, politics, nini, would come to Okello ili kwamba tuweze kuwasaidia.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
So ilifika mpaka
So even politicians, they used to come.
they used to come, politicians, businessmen and women, people from even from Uganda, not even from Tanzania.
Mhm. Mm.
You see, there are people who say ya kwamba sijui Kenya kuna waganga wa nini, but for me what I saw there, hakunanga ati sijui Kenya kuna waganga ama Uganda ama wapi wako, because people would come from very far to Okello's place.
Mm. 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 Mm.
Some of them would come at night kwa sababu hawakuwa wanataka watambulike.
Mm. Mhm.
So tukaendelea tu hivyo na Okello, watu nakuja at times Okello akienda mahali, because there is a time Okello angeitwa hata for 2 months nje.
Mm. Mm.
So akienda nje ananiacha mimi ndio ninashughulikia watu.
Mm. Mm.
Na imagine bado ningeweza kuanguka saa zingine,
Ulikuwa unaanguka.
saa zingine ningeweza bado kuanguka.
Mm.
So okay, it was not now ati kila siku, lakini once in a while nilikuwa bado ninaanguka, lakini nilikuwa nasaidia watu, and to an extent of there are some people who now they were like, mimi nataka nisaidiwe na ule kijana wa nani wa Okello, 'cause walinipenda.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
So tukawa tu tunafanya hivyo, nafanya hivyo.
Mm.
Sasa mimi, there was one time we lost one of my uncles wa kando, alafu yule anko yangu akaja
Mm. Mm. Mm.
akaambia Okello ya kwamba ningependa, juu huyo nani alikuwa ananipenda sana, akasema kwamba ninakuomba, akaambia Okello, ninakuomba ili kwamba umwachilie
Mm. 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 Mm.
Samuel akuje akaekae huko kidogo like one week, tumzike Ochieng, alafu atarudi.
Mhm.
So I left Okello's place na Nikaenda kwa kina uncle, kwa hiyo matanga, nikawa tu pale.
Mm. Mm.
Hivi ndivyo mimi sasa nilikuja kupona na hivi ndivyo nilikuja kuondoka kule.
Mm. Mhm.
So nilikuja kwa kina uncle huku nikakaakaa.
Mm.
Ile siku ya matanga ya kuzika sasa, kuna pasta alikuja, na hata pasta hakukuwa anajua ati mimi ni mganga, lakini alihubiri sana, alihubiri sana vile ambavyo waganga wanaharibu familia za watu na mambo yao haitakuwa mzuri.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Alihubiri mpaka hiyo injili yake, imagine, ikanishika.
Mm. Mhm.
Nikaondoka mahali nilikuwa nimekaa, nikaenda kupiga magoti until people knew me, wakaanza sema, ah, yani.
Mhm.
So to them they thought like maybe it was just a joke.
Mm.
So hata vile so nikaona wanaongelesha sana hapo. Mimi then ule mganga ule mhubiri hakukuwa anajua ya kwamba mimi ni mganga.
Mhm.
So when he came to me akaniambia, "Shida yako ni gani?"
Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi nataka niokoke na nataka nipone.
Mm. Mm.
Nikiokoka na nikipona nataka niokoke na nipone kifafa.
Mm. Mm. Kwa hivyo kifafa iko imepona for that time that ulikuwa na ule mganga?
Akaniuliza aya aya haikuwa imepona and still, because it was not every day.
Mm.
Then langu ilikuwanga ikikuja kuniangusha, I would feel, ningehisi kabisa mpaka nini yangu inaanza kukauka, mifupa, miguu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So I could walk very fast from the shrine to one of the houses hapo, niangukie huko ndani, hiyo kitu ininyonge, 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 alafu ndo baadaye iniachilie.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
So what happened is that niliporudi hiyo siku ya matanga ya kuzika sasa, niliambia ule mhubiri, sitawahi msahau, alikuwa anaitwa Morris Ngode.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Nilimwambia mimi nataka nipone kifafa na nataka niokoke.
Mm.
Akaniuliza, ukiokoka, ukipona hii kifafa utamfanyia Mungu nini?
Mm.
Nilimwambia mimi nikiokoka nitakuwa bishop. Hiyo ndio mimi kitu nilimwambia.
Mm. Utamtumikia Mungu.
Yes. So I didn't even know what it means to be a bishop and whatever, but what I told him was that mimi nikipona nitakuwa bishop.
Mm. Mhm.
Duno aliniombea na aliponiombea
Mm. Mm.
nikatoka hapo na nikaambia shosho, mimi hizi madawa huwa ninapatiwa hata huko kwa Okello sizitaki.
Mm.
I don't want them again. And I did not even know whether I was healed.
Mm.
Sikuwa nimejua kama nimepona ama sijapona, but I just said I sitaki hizo vitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa baada ya kuzika bado nikajikuta nimerudi kwa Okello.
Mm. Mm.
I just went back there. Nikaenda kule, kufika huko tu hivi napata boma imejaa, boma imejaa sana.
Mm. Mm.
And so nikaingia, and then unajua Okello alikuwa na six wives.
Six.
Yes. And some of them were very young because some of them alikuwa analetewa ni wagonjwa atibu, so akitibu anawaoa.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mhm.
So mimi pale Kuingia nikapata boma imejaa sana.
Mm. Mm.
Nikaingia in one of the homes na one of the houses ya au wake wake, nikaitisha tu kitu ya kukula, but nikamuuliza huyo mama, she was from Gem.
Mm. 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 Mm.
Nikamuuliza Nyagem, which means a daughter from Gem.
Mm.
Today we have a lot of customers here.
Mm.
Akaniambia hapana, those are not customers.
Mm.
Okello alikufa 2 days ago.
What? Mm.
So Okello alikufa 2 days ago.
Mhm.
And I remembered kumbe ile siku nimeokoka,
Mhm.
sio tena niliokoka. It's good to be open.
Mm.
Mimi nilisema tu ya kwamba mimi nitaokoka na nitakuwa bishop, but sikuwa hata ninaelewa the meaning of salvation.
Mm. Mm. Mhm.
Me, I just wanted to be healed.
Mm.
Hata si hiyo kuokoka. Me, I just wanted to be healed.
Mm.
So akaniambia, ah, mzee ametuacha, mzee ameenda. Hata that day mimi ndio sasa nikaendelea na kazi ya Okello.
Mm. Mm. Kwa hivyo uka take over. Sasa ukakuwa
Nika take over. Nika take over and remember, like 2 days ago before Okello akufe,
Umeenda church.
nimeombewa kwa matanga na nikasema nimeokoka, ati mimi nataka tu mimi juu unajua huko unajua huko ushago ukiwa mgonjwa ukienda uombe unaulizanga umeokoka kwanza,
Mm. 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 Mm.
umeokoka.
Mm.
So ili upate ile kitu unataka lazima useme umeokoka.
Mm. Mm.
So mimi nilikuwa nataka nipone.
Kwa hivyo ulidanganya tu umeokoka.
Yes, nilidanganya tu niokoke.
Okay. Mm.
Lakini sasa imagine from there hata baada ya sasa kurudi kuanza kufanya kazi ya Okello nilikuwa sianguki sasa.
Mm. Mm.
Hey. I don't know how it happened.
Mhm.
Sijawahi elewa kabisa yenye ilifanyika.
Mm.
So mimi sasa nikawa pale even that day mi ndio nili nini mi ndio nili wasaidia watu hiyo siku. Baadaye tukakuja tukazika, na mimi nikaendelea tu na hiyo kazi ya uganga nini nini, nasaidia nasaidia.
Mhm.
In fact, I cannot explain how I left hiyo kazi.
Mm.
It was just after some time nilikaa sana and all these things were happening na ni watu wa nini wanajua wa ujombani ndio wanajua huko mahali nilizaliwa.
Mm. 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 Mhm. Kwa kina baba yako they had no clue.
Hawajui hao wanajua ya kwamba mimi natibiwa, hao walijua hivyo, na hata wakuwa wanajua natibiwa wapi, they didn't know.
Mm. Mhm.
So niliendeleanga tu, niliendeleanga tu, niliendeleanga tu hivyo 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 until one day I was like, sasa huku ni ujombani, nikiendelea kukaa huku yani nilichukia tu ujombani juu sasa nilikuwa naona mi sianguki, niko hivyo, na hivyo ndivyo nilitokanga huko ujombani nikifanya hiyo kazi, nikarudi mpaka kwetu.
Mm. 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 Mm.
Niliporudi mpaka kwetu, because kwetu huko church iko kwa boma, alafu wao manini babangu mabrothers zake ni wakali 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 kabisa, au hata mtu ameoa au chapa hata mtu ameoa.
Mm. Mm. Mm.
Yes, so niliporudi kule sasa Sasa ile interest Mungu akaitoa kabisa, sijui hata ile ya uganga, until people were looking for me, lakini ile interest tu iliishanga tu hivi, iliishanga tu hivi, iliishanga tu hivyo, mpaka ikafika mahali nikatoka huko ushago na nikakuja Nairobi.
Interest ya uganga.
Na hapo ndo sasa I can say ya kwamba nilikuja kuokoka. Not far from 2021 hapo. 201, 201, yes. 201 ndio sasa mimi nilikujanga Nairobi na nikaokoka ya ukweli. Nakumbuka ilikuwa Huruma Redeemed Gospel. Hapo ndio niliokokea ya ukweli. Na I went through some hard time, but I nilielewa why. Na hivyo ndivyo mimi niliokoka. Hiyo 201 pale Huruma.
201.
201 ndio sasa nilikuja kuokoka. Hii tu ni mwili, I'm old. Yes.
Na mchungaji, labda ni kipi ambacho unaweza kumbuka ambacho ulifanya, yani the worst thing that you did kipindi ambacho ulikuwa kwenye uganga na uchawi?
La kwanza ni mambo ya ule mchawi ambaye tulimuua kupitia yeye. Yani it was hiyo jambo sijawahi kusahau. Lingine pia kuna mtu alikuja kwamba anataka kuua brother yake, but hiyo
Alikuwa anataka kuua nani?
brother yake ili abaki na mashamba, na hiyo nini backfire, ikaua mtoto wake mdogo. Alirudi tu kwa boma akapata mtoto wake amekufa.
Mtoto wa nani sasa ndiye alikufa?
Huyu mwenye alikuja tumuulie brother yake.
So instead ya brother kukufa, mtoto wake mwenyewe.
E, mtoto wake alikufa. Unajua, acha nikwambie, kwa uganga pia kuna kwanga na miss. Yes. So hiyo pia I felt very bad. And pia hii mambo ya kuua watu na mashua, cause unajua kwa mfano hiyo kuna mtu angekuja na aseme ametengeneza mashua, boat, na anataka hiyo boat itengenezwe. Sasa hiyo boat ikitengenezwa, it is 99%, it is 90% possible ya kwamba among the people who will go to fish that day, one of them atakufa kwa maji. Very possible. 90%. Na ikifanyika hivyo, hiyo boat haitawahi kukosa ku nini samaki, kupata samaki. So there is someone ambaye nilikuwa ninamjua vizuri, na kumbe he was among the people who were going with hiyo boat baharini, na walipoenda baharini huko huwa tunasema alibaki. Kubaki na maana alitumbukia kwa maji na akafanya nini? Akaaga. But he's someone that I knew. Hiyo, so mimi the worst I can remember is people kukufa kwa majina yetu. Hiyo. And the last is causing an accident Hiyo pia iliniuma sana.
How did it happen?
Yeah, what happened is that kuna tu watu ambao walikuwa wanaenda mahali na they were from one family, na mtu alikuja akasema ya kwamba anataka wanini hiyo gari ianguke.
So ni nani alisema?
One of their enemies.
Okay.
In that place we used to call mteja wetu.
Yeah, mteja wenyu.
Yes, mteja wetu. Only to come and realize ya kwamba among wenye walikufa walikuwa ni kijana ambaye tulikuwa tunajuana.
So it was the husband, wife and children.
And huyo pia alikuwa hapo, huyo kijana. In fact yeye hakukuwa ataende na hiyo gari. Yeye tu hao watu walimwambia, "We are going to this place, but we can give you a lift." Tukupatie lift hadi mahali tutakuachia huko mbele. That is how it happened. Yes.
And the whole family perished.
They perished.
Hakuna mtu yeyote kwa hiyo familia labda alikuwa anajua Mungu?
Unajua, na hii ndio nimeona some comments, watu wakitoa ushuhuda, watu wakisema ya kwamba kama umeokoka, all this is rubbish. Yes. But me I have
Should not underestimate the power of the enemy.
Eh?
You mean people should not underestimate the power of the enemy.
Hacha nikwambie, mtu anaweza akaokoka, na hiyo kwa kuokoka, hiyo kuokoka peke yake haitoshi. That is what I know. Manake there are so many people. In fact, watu wengi wenye hiyo uchawi ulikuwa unawadhuru ni wale walikuwa wanasema wameokoka, kwa sababu majority of people wameokoka kwa mdomo.
Kwa mdomo, si kwa matendo.
Yes, sio kwa matendo. Number two, kuokoka, sijui, I don't know how people will take me, but hivi ndivyo mimi nitasema na mtanisamea. Kuokoka na haujajazwa na Roho Mtakatifu, hauko complete. Bado kuna nguvu za giza ambazo zinaweza zika penetrate. Unapata? Alafu tena ningelipenda kusema hivi, kama mtu alikuwa amekuja, mteja wetu amekuja, nikiwa kule, when I was there, kama mteja wetu alikuwa amekuja na huyu mteja mwenye anataka kuroga ana maneno na yeye, angeambiwa kwamba nenda umchokoze. Wakati namchokoza, ile hasira ya yule ambaye amechokozwa ndio tunaitumia as a point of contact. So hasira kwa ile ufalme nilikuwa ilikuwa ni nini sana. Unaambiwa nenda umchokoze, enda umchokoze, alafu akishakasirika utakuja sasa, because now he has something against you. And so if you are only wise, umeokoka na unaelewa ya kwamba jua halifai kutua kama bado umembeba mtu kwenye moyo, hapo uko safe. By the time tunaenda kufanya uchawi wetu, nilipokuwa kule, by the time tunaenda kufanya uchawi wetu, tunapata tayari moyo wako uko msafi. So huyu mtu ataambiwa hapana, tulijaribu but it is not working.
Is la, enda umchokoze tena, kwa sababu uchawi tulikuwa tunaufanya usiku, tulikuwa tunaufanya usiku.
Mhm.
Tuli meaning past tense.
Mm. You are no longer there.
Tulikuwa tuna I'm no longer there.
I know. Mm.
Tulikuwa tunaifanya usiku.
Mm.
So if you are wise, mtu akikukasirisha auruhusu ukae.
Mm. Mm.
Kukasirika lazima utakasirika, but now you make sure ya kwamba hiyo hasira isiende na wewe mpaka usiku.
Mm. Or you just go before the Lord, you pray, you ask for forgiveness in peace.
Yes, you go before the Lord, you ask for forgiveness.
Mm.
Hapo ndio uko safe.
Mhm.
Yes,
Kwa hivyo wow, kuna kitu nimeshika, point of contact.
a point of contact
Kama hakuna, basi ni ngumu uchawi kufanyika.
ni ngumu, and in fact, yani lazima utafutiwe kama kosa ama lazima utafutiwe kitu.
Mhm. Mhm.
Like now some of them wanakuja
Mhm. Mhm.
na manguo za watu.
Mhm.
Tulikuwa times tungetumia
Mhm.
manguo za watu,
Nguo za ndani, nguo kwa aina gani?
nguo yoyote tulikuwa tunaweza tumia katika uchawi kumroga mtu.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa and that is why I've been advising people, kama mtu haumjui sana usimpatie nguo yako, heri uende tu umbuyie mpya.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa nini unampa ile yenye umeshavaa iko na jasho lako?
Mm. Mhm.
Yes,
Okay.
and that is why, because we could even use nguo yako kukutenganisha na mke wako, nguo yako kukuletea magonjwa.
Mhm.
This is how we used.
Mhm.
I can maybe mention two, three, and then we will continue from there.
Mm. Please mention.
Yeah, for example, mtu ako na ugonjwa ya ngozi, ya ngozi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akija tulikuwa tunamuosha uchi kwa karai, na hiyo time by then tulikuwa tunatumianga 5 bob, when 5 bob was still 5 bob.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, yeah. So unapata ya kwamba huyu mtu wakati tunamuosha kwa karai na hizo madawa,
Mm. Mm. Mm.
shilingi 5 iko kwa hiyo maji.
Mm.
Tukishamuosha vizuri, tunachukua hiyo maji ikiwa na ile 5 bob, tunaenda tunaimwaga kwa lango la kwa gate ya home yoyote ama kwa junction, but some of them were very specific.
Mm. Mm. Mhm.
Angekuambia hii ugonjwa yangu na nataka iende kwa boma ya fulani.
Mhm.
So hiyo maji tukishaichukua tutaenda tu tuimwage at the entrance of that home.
Mm. Mm.
The person mwenye atapita hiyo maji wa kwanza ama mwenye ataokota hiyo 5 shillings, hiyo ugonjwa inamuondokea mteja wetu, inamuendea yeye.
Mm. Mm. Mhm.
And that is why there are some old women, old men, these wazees, who are very, they at least they have some knowledge.
Mm.
You will find that in these homes, when you are in the village, very early before anybody awakes, utamsikia mzee anatembea kwa boma, anaenda mpaka nje ya boma, alafu anarudi.
Mm.
They had a belief that in case someone has done something kwa watu wangu, heri nipate mimi because I am old.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Wow. Hey. Hey. Kwa hivyo
So ikienda imwagwe pale, ikienda imwagwe pale, mwenye atapita hiyo maji wa kwanza, mwenye ataokota hiyo pesa,
Mm. Mhm. Mm.
Wa kwanza, hiyo ugonjwa itamuondokea huyu, imuendee yule. That is how it was done. And can I tell you something that I know we have a lot to share, but do you know that hata hii unasema ati majini majini, mtu anaweza akafuga majini kwa paka yako na wewe hujui.
Kwa nini? Anaweza vuka wapi?
Anaweza fuga majini yake kwa paka yako ama kwa umbwa yako. So if maybe you even go to men of God who are not sensitive
Or alert spiritually.
hata Spiritually, they can say ya kwamba wewe umefuga majini na kumbe si yako, hata you don't even know what is happening, lakini ni kwa sababu mtu amefuga majini kwako, we hujui, because majini is a spirit, so anaitumia tu, akishaitumia inarudi wapi? Kwa your own pet. Yes.
Well, that is so deep.
We even buried people alive.
Alive?
Yes.
How?
What happens is this. For example, mtu anataka kwamba azike hiyo, yani amalize boma yako. So ilikuwa ina depend, anataka amuue baba ama amuue mama ama auue mtoto or awaue wote. So if it was awaue wote, what he could do, angeambiwa ya kwamba akuje na jeneza like tatu, yani ile mfano ya jeneza, but zinashindana, zinakuwa hii imetengenezwa kubwa kidogo, hii inaifuata na hii ndogo. So hiyo ina represent baba, mama na watoto. So we would at night tuna kama tunaita kasherehe hadi tunaisomea eulogy ya kwamba these people tunawazika. We would go in like kwa bush na tunachimba mashimo ile tunaita makaburi. Tunafanya sherehe zote ambazo hufanywa kwa matanga, kwa mazishi, sherehe zote na tunasema ya kwamba hii boma tumewazika.
Mazishi.
Kama alikuwa ni baba peke yake tumemzika, there is how tu ataanza, so he will be there but he's not there. And that is why we have to be very sensitive. If ulikwanga ni mzazi ambaye ukitoka nje watoto wanakukimbilia, mama anakupokea, then it comes a time ya kwamba your family are behaving like you are not existing. Sasa hata sasa unaanza kustukia mama amelipa rent bila kukuambia. Unastukia ati alisahau kukuachia chakula. Unaona mtoto hata hakuoni because you are dead. So people die before their actual death. So huyo mtu ako tu hapo, then one day
It happens in the spiritual realm before it happens in the physical realm.
Yes. So unaona huyu mtu amekufa, hata akifanya vitu zake hakuna kenye inaendelea. Ni kwa sababu huyo mtu tulishamzika, tulimuua na tukamzika. Then inakuwa programmed ya kwamba baada ya muda fulani sasa atakufa ile physical death.
Physical death.
But tulikuwa tunaweza ua mtu spiritually before his physical death, na inapatiwa muda.
Mtu angesema ya kwamba mimi nataka huyu akufe after one month from hii siku nimekuja hapa, and that one would happen.
Mhm. Mm.
Many times it happened.
Mm. Mm.
Yes.
Ama labda ndio maana unapata maboma zingine watu wanakufa tu, wanakufa, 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 unashindwa, premature deaths.
Yes. Then unapata kwamba huyu mtu hata rafiki yako akianza kukuambia, "Oh, mi nikikufa sijui nifanyiwe, nikikufa sijui nini," you have to be very sensitive.
Mm.
Yes. Zingine ni za kukemea. You see, kwa uganga kunanga jokes.
Mm.
Hatukuwa na jokes.
Mhm.
Unajua ni huku ndio unasema mtu anakuambia, "Oh, hautaolewa mbele yangu," na mnacheka, utaona.
Mm. Unaichukulia kama jokes.
Yes, but huku hakukuwa na jokes. And in fact, even in our shrine, nobody would come empty handed. Na kama Okello angekuambia kuja nitakutibu bure, hakuna hiyo.
Mm. Mhm.
Ujue ni kwamba anataka nyota yako apatie mtu mwingine.
Mm. Mm.
So unafikiria umesaidika, kumbe ndio umeumizwa zaidi.
Mm. Anachukua nyota.
Anakuambia kuja ni kutibu bure.
Mm.
Wewe unaona hata huyo mganga ni mzuri, ameniambia atanisaidia bure.
Mm.
Hapana, hiyo nyota yako na nataka. Do you know there has been things like, oh, that there is nothing like nyota nini.
Mm. Mm.
Unasikianga hizo argument kwa Wakristo ati hakuna kitu cha nyota nini.
Mm.
It is because they don't understand what is nyota. Kuna nyota.
So wewe kwenda kutibiwa kwa Okello free of charge, pia kuna nyota yako ilichukuliwa.
Yes. Mimi kwenda kutibiwa kwa Okello, hakuna nyota yangu ilichukuliwa kwa sababu niliambiwa nitafanya kazi.
Mm. Mm.
Sasa ile kuchunga mifugo ile ndio ilikuwa inagharamia.
Mm. Mhm.
Yes. I didn't have money, but sasa I was to pay with my strength, with my blood kwa kufanya kazi.
Mm. Mhm.
But ile unaambiwa ati bure bure bure, you just come nikutibu uende.
Mm. Mm.
Hapana, hakuna, hakuna.
Mm. Mm. Na Pastor, umesema kwamba mlikuwa mnaua watu na maybe I don't know if iliwahi tokea siku moja mkajaribu kuua mtu ambaye labda ako kwa nguvu za kiroho, ako alert spiritually vile umesema, si wa kuokoka kwa mdomo, lakini amemaanisha. Maybe what happened?
Yes. Iliwahi fanyika.
Mhm.
Kuna jamaa ambaye pia alikuja, they were two brothers and the older brother was very rich na alikuwa amewaeka vizuri, but huyu mdogo sasa, huyu mwenye alitaka kumuua, you know these companies we keep around.
Mhm. Mhm.
Some of his friends walimwambia kwamba if your brother can die now,
Now the rich brother. Mm.
yes, if he can die now, imagine you are only two
Mm. Mm.
brothers, hiyo
Mm. Mali yote.
mali yote itakuja iwe yako.
Mm.
So when that happened, he came akasema ya kwamba anataka auwe nani?
Brother yake.
Brother yake. So Okello alikuwa anatumianga maji inawekwa kwa karai,
Mm. Mm.
akamwambia kwamba utaenda uite huyo brother yako majina.
Mhm.
Ungeita hivyo mtu alafu Anatokea kwa ile maji, sura yake, appearance yake.
Mm. Mm.
So alipoita huyo nini yake, huyo brother yake, alimuita ya kwanza, ya pili, ya tatu, his own appearance ilitokea kwa ile maji, face yake ya
Oh. Ya mwenye anaita sasa instead of the brother.
the brother ambaye angetaka kuua.
Mhm. Mhm.
Na unajua with that Okello akasema kwamba kama hata idunga juu alimwambia ukiona tu ametokea mdunge na kisu. Okello akamwambia dunga juu hasa hapa alidanganywa.
Mm.
Alipodunga he became mad.
What?
He became mad.
Mm.
Na ya yake ikaisha hivyo, hata hakusaidiwa. So such things would happen.
Mhm.
And that one I remember it very well vile ilifanyika.
So the brother was strong spiritually.
Yes, the brother was strong spiritually na alikuwa ako sawa.
Mhm. Sawa kivipi?
Sawa nini ya kwamba even hakuwa na anything against this brother na alikuwa ameokoka kwa kweli.
Mm. Mhm. Mm.
Yes, hiyo ndio sababu hiyo kitu ilifanyika.
Mm. Mhm. Najua nimeuliza hiyo swali ili tu yani kutia Wakristo moyo, wasife moyo, wazidi kumtumainia Mungu kwa roho na kweli, manake nguvu zake Mwenyezi Mungu zina nguvu.
Yes, yes, yes. Amen.
Na maybe kuna kitu umeguza kuhusu nguo, mavazi. Umesema kwamba mlitumia mavazi kuvunja ndoa. Mtu asikuwe anagawa nguo zake kiholela holela. Kwa mfano nimechukua nguo yangu ambayo nimevalia nimpe mtu, na huyo mtu aivae pia yeye. Huyo mtu bado ataweza kuniroga ama anafaa kuichukua vile ilivyo aipeleke kwa mganga?
What happens is that inakuanga ni instruction ambaye amepewa kwamba nenda uchukue hiyo nguo ulete, nenda uchukue ulete, sio uvae.
Mm. Mm-hmm. Uchukue. Mm-hmm.
Juu hata ukivaa unaweza enda huko na tena kile ambacho kingefaa.
Ikurudie wewe. Mm.
Yes, so inakwanga umeambiwa kwamba uchukue ufanye nini, ulete.
Mm-hmm. Lete. Mm-hmm.
Yes. Kwa hivyo Ukristo una nguvu and na ndio maana Biblia inasema, now that I am a pastor, naweza nikasema kwamba we should work out our salvation.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao kusema tu nimeokoka peke yake haitoshi, haitoshi.
Mm. Mm.
Unafaa useme umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu, you are prayerful, your service to God,
Mm. Mm. Mm.
hizo zote, your service, yeah, because there is how kama hizo zote ziko kwako, we umeokoka kwa kweli, wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, wewe uko prayerful.
Mm. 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 Mm.
Nasema uko prayerful wewe, your service to God,
Mm. Mm.
hapo sasa ndio sasa mganga atakuweza.
Mm. Okay.
Hapo ndio sasa kuwezwa inakuwa nguvu, lakini ukitembea tu na kuokoka peke yake na alafu wewe haumtumikii Mungu kwa njia moja au nyingine, unakuwa yes, unasema umeokoka but uko weak.
Mhm. Mm. Ya mdomo. Mm. Mm.
Yes.
Alright.
Amen.
Umeguza kwamba you caused accidents, eh? Sorry. Mliweza ku cause accidents. Labda mlikuwa mnatumia njia gani cause accidents?
Jambo la kwanza ambalo tulikuwa tunatumia ni kwamba tunaweza tukamchukua mnyama
Mm.
Alafu tunaenda kwa barabara na ule mnyama kuna mambo ambayo kwanza amefanyiwa.
Mm. Mm.
There are some rituals ambazo zimefanyiwa.
Mm. Mm.
So ni kupitia kwa huyo mnyama ata wakati ambapo tushajua ni gari gani ambayo huyo mtu ako ama ni gari gani ya kunini ya kuangusha hiyo huyo mnyama, hata ng'ombe atatokea from nowhere na acause ajali.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
So people will say ya kwamba ni ng'ombe ilitokea ama ni umbwa ilitokea, but kumbe it was something that was programmed.
Mm. Mhm. Mm.
Yes.
Sasa ajali kama hizo labda watu wako ndani ya basi, watu kama 60, like 60 people.
Yes.
Utatarget aje ujue ni huyo mtu peke yake atakufa ama ni gari nzima lote?
Aya, inajulikana, itajulikana vizuri sana.
Mm. Mm.
If inalingana kwamba wewe target ilikuwa ya gari mzima ama target ilikuwa tu ni ya two people ama three people ama five people.
Mm. Mhm. Mm.
Yes. So unaweza kupata kwamba ni five people
Mm.
ndio wakufe, but mwenye alikuwa anatakikana kwamba akufe kabisa ni watatu.
Mm. Mm.
So hawa wengine ni ile unaendanga polisi wanakujenga kufanya msako na unajipata hapo ndani.
Mm. Mm.
Yes.
Na labda kwa mfano tunapomalizia, kwa lile gari umetarget kuwa watu wawili. Mteja wenyu amewaletea kwamba fulani fulani anasafiri, nataka kuua watu wawili, na kwa ile gari pia kuna mchungaji labda ama wachungaji, watumishi wa Mungu wanachapa injili, wamesimamisha kwa alert spiritually.
Yes.
What happens to such a case?
Yes. You see, what happens is this. Na ndio maana nilisema at times vitu za waganga ufail.
Mm.
Vitu za waganga ufail.
Mm.
For the sake of our wachungaji, hao watu wanaweza wakaponea.
Mm. Mm. Okay.
Lakini si unajua sasa mteja atasema ya kwamba haikufanyika, we try again hadi siku ile watapatikana.
Mhm.
Hadi siku ile watapatikana.
Mm. Mm. Na labda tuseme mteja amekuja, amesema ujaribu kuua mtu fulani na hicho kitu hakijatokea. Labda huyo mtu ni mtu very powerful, spiritually powerful. Does it mean kitu mbaya inaweza happen, inaweza reverse i happen kwa yule mwingine ambaye anataka kuwamaliza?
Yes, that is why I said ya kwamba kuna mtu ambaye alikuja kuua ndugu yake na badala ya ndugu yake akufe, yeye anageuka kuwa mwendawazimu.
Oh, okay. Akakufa. Mm. Mm.
Hata kukufa inawezekana.
Mhm.
Pia hiyo huwa inafanyika. Ama hata mtu umekuja but haujafuata maagizo ambayo umepewa na mganga, ama hata mganga amekuangalia akaona huyu si wa kusaidika.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna watu ambao Okello aliwahi kuwafukuza sana, wengi sana.
Mm. Mm.
Kuna wengi sana walikuwa, we enda, we roho yangu imekukataa.
Mm. Mm.
Hiyo pia inaweza fanyika.
Labda wapelekani spiritually ama
Yes. Anamwambia we, roho yangu haiendani na wewe.
mm.
Yes.
Na swali la mwisho labda, nini ilifanya Okello achague wewe kuwa Kuwa inaitwaje, kuwa kingpin wake, na ako na wanawake sita, alikuwa na mabibi sita na watoto.
Kuchukua nafasi. Yes.
Mbona akaona tu ni wewe na si watoto wake?
Yes. Jambo la kwanza mimi ninaweza nikasema sahihi ni kwamba mimi from my childhood nilikuwa mpole sana na nilikuwa very obedient.
Mm, mm, mm,
Alafu pia unajua huko ujombani watoto wa msichana wao akioleka kwingine anapendwanga sana because it was just in the village, though it was a bit far, but huko ndio mamangu alikuwa ametoka.
mm, mm, mm,
Then Okello pia mimi ndo nilikuwa available, mtu wa karibu sana ambaye angeweza kuchukua, but I was very obedient.
mm, mm,
Oh, unajipata huko kwa waganga wanataka mtu obedient. Ukiambiwa ni hivi ni hivyo, ukiambiwa ni hivyo, you don't ask questions, yani you don't question Okello.
mm, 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 mm,
Sasa ukifanya hivi sijui nini, hapana.
mm,
Hiyo hata wewe anaweza akageuka na wewe.
mm,
And me, I was that man. Nikiambiwa saa 9 uwe umeamka, mimi ninaamka.
mm, mm,
Saa 8 tunaenda mahali fulani, hiyo masaa ikifika nina nini.
mm, mm.
Yes,
Ulifanya miaka mingapi na Okello?
nilikaa naye miaka 11, 11 years.
11. Mm.
Yes.
And do you regret at one point anko yako kukupeleka mahali pale juu anko yako ndiye alikupeleka kwa mganga na kufanya hizo vitu zote since you are now a man of God?
Nikiangalia naweza nikasema kwamba hao walikuwa wanajaribu kutafuta na mimi uponyaji, walikuwa wanajaribu kutafuta na mimi uponyaji, na nilipookoka nilitubu sana, nilitubu sana, niliomba sana, na naweza nika regret, but at the same time singeweza kujua vitu vingi ambazo leo hii.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
So should I say that all things works together for good?
Mm.
Maana kwanza singekata hiyo. Ndio maana mimi mtu akija kwangu aniambia aliwahi enda kwa mganga arudishiwe mume ama arudishiwe mke, siwezi nikamlaumu sana.
Mm. Mm. Mm.
I can't judge such a person kwa sababu wakati mtu ako na shida unaweza ambiwa lolote.
Mm. Mm.
So mimi nilikuwa nimeenda kutafuta usaidizi only for me kugeuzwa kukua wa huko.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Wow. Now, maybe you can just give us your parting shot out of all this story ambacho ulipitia. Sasa hivi wewe ni umesema ni mchungaji.
Yes.
Tunapomalizia.
Asante sana.
Mm.
Nashukuru sana Mungu kwa hii muda, na kile ambacho nitawaambia ni kwamba tuokoke, maana hakuna kitu ambacho kiko kizuri sana katika ule ufalme.
Mm.
Tuokoke na tuokoke ya ukweli.
Mm.
Sijui kama kuna kuanga na cha uongo, lakini tuokoke na tumaanishe na tujue kwamba Mungu wetu anaweza yote.
Mm. Mhm.
Hivyo tu ndio mimi nitawaambia tumpende Mungu, tumtumikie Mungu. Kama umeokoka, mtumikie Mungu.
Mm.
Kama umeokoka, usiokoke tu na unyamaze.
Mm.
Unahitaji yani usikue baridi in short, na tutaweza kushinda yote.
Mhm. Mm.
Yes.
Wow. Umesema unahudumu kanisa lipi?
Tuko na kanisa inaitwa New Life Deliverance.
Mm.
New Life Deliverance Kenya ndio sasa tunajaribu kuiestablish. Tuko na branch kule Samburu,
Mm.
tuko na branch Malomani, na sasa tunaamini Mungu ya kwamba tutafungua kanisa lingine hapa Nairobi.
Mm.
Saizi niko Nairobi na tunakutananga kila first week of the month hapa tu Nairobi, huwa tunatangaza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo na najua Kwamba hata hapa tutatangaziwa next ni lini.
Yeah.
Tarehe 16 tuko na mkutano, nitawatangazia vizuri.
Okay.
Amen.
Wow, amazing. Na labda mchungaji tu, mtu anaweza taka kupata, zungumze nawe, atake maombi, atake nini, wapate namba ya simu.
Asante. Mimi namba yangu ya simu ni 0722727867, 0722 72 78 67. Apostle Samuel Akama. Amen.
Amen. Lakini watu wasipige wakisema wanataka uwaingize kwa uchawi. Hapa tunaingiza watu kwenye mbingu. Roho Mtakatifu atawale.
Amen. Amen. Amen.
Watoke waone mwanga.
Amina. Ni hivyo huko tulitoka, na kile ambacho mimi saizi nafanya ni just to undo what witches are doing to people. Just to undo. In fact, that is my calling. Na kuna mengi.
Wow.
Mungu awabariki.
Thank you so much, Pastor.
Amen.
May God bless you so much for the amazing job that you are doing. And of course, thank you for giving us this opportunity to have a talk one-on-one.
Amen. Asante.
To our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My name is Edith Nelima, and this is Tales by Nelima. Make this your home.